Part of my life. Something that I really enjoy doing. Napenda sana kufanya different impressions. But the problem is that people are telling me about my accent, that I've been living in Tanzania since I was born, but why am I having this ridiculous accent? But I cannot say it's ridiculous because I just like it. So I started drawing pictures using beads, which is something that nobody has ever done. I'm the first one who did that. So what have motivated me is just myself. I've motivated myself to do something like this. So this is how I drive my life, and this is how I like it. And I want to tell people that you have to be extra, extra in your life. The problem that I'm having in my life is that whenever I pass by people, they keep on asking me, why do we have these names like Emeka? Emeka is just a name now. And I feel like I a little bit offended because why would you judge somebody called Emeka and not Sophia and all that stuff? But what I can say is that my name is Emeka and I like it. Niligundua kwamba napenda sana arts since I was young. Mimi tangia mdogo my favorite subject ilikuwa vocation skills. Pia nimehitimu mwaka 2017 bachelor's degree ya business administration. Sasa nilivyo graduate chuo nikaanza kujifunza jinsi ya kuchora realistic pictures. Nikaa nachora black and white kutumia tu penseli. So nilivyokuwa nimeanza na picha, nilianza na picha kwa kutumia tu penseli kawaida. Kama hapa mnavyoona nilimchora dada yangu. Hichi nilichokuwa najifunza sasa ni kutengeneza texture ya nywele, sasa curly. Maana straight hair inakuwa ni rahisi kidogo. Kwa hiyo pia nilikuwa naangalia ni vitu gani ambavyo naweza kuongeza kama zile white pencils na vitu vingine. Hii pia ilifuata, nilikuwa nataka nitengeneze kitu ambacho it's inspirational, kitu ambacho kina kidogo kina details ambazo mtu akiiona atahitaji kujua ili kuwaje na nini. A story behind ni kwamba huyu ni mwanafunzi, lakini kama unavyomuona shati yake imechafuka, pia anasoma akiwa amekaa chini. Kwa hiyo ikawa inaonyesha kwamba kiasi gani wanafunzi wengine wanasoma au wanapata elimu kwa shida sana. Nilivyochora picha zangu za kwanza nikaona wazazi wakawa, I mean my family in total, wakawa wananiambia kwamba this something is good, alafu ni kitu ambacho hujakisomea, try to uendelee ni kujifunza ili kutengeneza picha hiyo vizuri nini. Then nikaanza kufanya hivyo, nikaanza ku sell out kidogo, kuna some customers wakawa wananifuata, tunaomba tuchorewe picha, nikachora. Baada ya hapo sasa nikaja kuona kwamba kuna lots of competition kwenye industry ya kuchora. Watu wengi wanachora, people they are so good. Yani kuna watu wakichora mpaka unasema hii ni picha au ni imechorwa na kwa penseli. Kwa hiyo nikaona huku kuna competition, kwa hiyo I need to be extra, nijiongeze. Kwa hiyo nikawaza, nikawazua. Siku hiyo tulikuwa tumeenda Sabasaba nakumbuka, tukakuta watu wanatengeneza vinyago, kuna sehemu wanatengeneza vinyago na nini. Nikaona watu wanatengeneza shanga, yani vimaua tu vya kawaida hizi sunflower, hearts, wanachora kwa kutumia shanga. Kwa something came up, nikasema hivi hizi shanga siwezi nikazitengeneza ikatokea sura ya mtu. Kwa sababu unajua ukiwa unachora sura unajua kabisa hapa it needs this detail, this detail, this detail. Kwa hiyo nikagundua, yani in my picture kwanza, in my mind nikagundua okay, let me try this. Kwa hiyo I bought the shanga, nikaiweka kwenye, yani the idea nilikuwa naifikiria nikaiweka kwenye karatasi, nikaona inatokea. Ndio hivyo my family tukakaa tukashauriana, let's do this. Tukaanza kutengeneza picha kutumia shanga. Well, in general naweza nikasema napata a huge big support from my family. Kwanza nawashukuru sana kwa sababu in anything I try to do lazima waweke effort kubwa sana. Kama sasa hivi naweza nikaita my family as a company in a business while, alafu naweza nikawaita partners, na pia kwenye normal life naweza nikaita my friends, my very best friends, kwa sababu ni watu ambao kitu chochote, idea yote ambayo nitakayoitoa, they put on effort in it. It's either paying or not paying, lakini ni lazima waniwekee, yani wanisukume kwamba fanya hiki, fanya hiki. Apart from the bead art ambayo nafanya, nimewahi kupitia katika different places like TMT, Tanzania Movie Talent, nilifanya auditions and all stuff. Ni kitu ambacho napenda actually, hasa hasa kwenye comedy napenda. Arts ninayoifanya mimi Naweza nikasema kitu cha kwanza inafanya msukume kijana kwanza awe more creative. Pia ina motivate. Unajua mtu akiona hivi, nimepata different comments kwenye different social medias, nikaona watu are like, "Ah, kumbe a girl can do this." Sijajua kwa nini wanasema a girl, lakini watu wengi wanaonaga hizi mambo ya kuchora, kuchonga vinyago, wanaona ni wanaume. Ukiachana na hiyo pia shanga, they are colorful. Ndio maana kila nikipostigi pictures au my works nasema "Color your world with beads." Kwa sababu gani? Kama tumeona ile picha ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, it's in colors. Rangi yetu tunajua sisi ni brown, lakini nimeamua kutumia color tofauti tofauti ili kutengeneza yani ndo art how it works, yani kutengeneza utofauti. Kitu ambacho kilini inspire sana ni kwa sababu ni unajua kuwa rais au kuwa kiongozi sio kitu ambacho ni kirahisi. Kwa hiyo as how ilikuwa hard kuitengeneza for the first time, pia ilikuwa inaelezea how hard inaweza kukua, yani kwa kazi ambayo wanaifanya. Kwa hiyo pia nilikuwa inspired na nilikuwa nataka pia nijue kama naweza nikazi draw out na nili details zote, mfano zile ndevu ndevu nyeupe kidogo, ana mvi kidogo pia, je, anatokea yani muundo wake, yeah, pia nikajiongeza na kakibendera kidogo kuonyesha kwamba this is our president. Kwa hiyo wasichana wenzangu, ukijiona una kipaji cha aina fulani, kikazanie, feed up yourself, kifanye, yani usifikirie sijui nani atasema when, where, hapana. We fanya tu as long as it's a positive thing, ni kitu ambacho kinaleta impact nzuri, ni kitu ambacho hata we mwenyewe kitakufanya. Kama mimi, wengi wanasema kwamba yani kuna mtu alikuwa surprised nilivyochora picha fulani vya mtoto alikuwa anasoma with sweat, wakawa anasema, "Ah, huyo ni mkono, yani wewe ndio umechora hiyo, like basi una mkono mzuri wa kuchora." Yani wanaume wengi ndio wanaweza kufanya hivyo. Yani ni perception ambazo watu wapo wanazo, lakini we are all human beings na tunaweza tukafanya. Ndio maana nasema haki sawa, wao wanaweza kufanya na sisi tunaweza kufanya, lakini naweza nikasema kwamba we can do as what they can do and we can do it more better. Girls power.